Sasa kwa dakika hizi zilizobaki zinatosha tu kwa zoezi la kukabidhi miili kwa familia.
Ni zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa watu waliofariki kutokana na ajali ya gari iliyotokea eneo la Ngaramtoni ndani ya wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Miili iliyofikishwa hapa ni miili 11 kati ya 25 ya watu waliofariki kutokana na ajali hiyo ambayo ilihusisha semi-trailer iliyokuwa imebeba bulldozer juu na kuhusisha magari mengine matatu ikiwemo basi la shule hapa hapa shule ambayo iliyopo hapa hapa mkoani Arusha.
Naomba yale magari yaendelee kusogezwa. Ndugu zetu wa usalama barabarani, tusaidieni yale magari yanayobeba miili yaanze kusogea tafadhali. Ndugu zetu askari wa usalama barabarani, tusaidieni yale magari yaliyoko mbali.
Kati ya miili 11 iliyoletwa hapa ipo miili ya watoto wawili pamoja na ndugu wawili ambao ni Cuthbert pamoja na Carson, ambao unaweza kusema kwamba hawa wote ni wa familia moja. Wameagwa hapa na mamia ya wakazi wa Arusha walijitokeza kutoa heshima za mwisho. Wapo viongozi mbalimbali wa kiserikali pamoja na vyama mbalimbali vya kisiasa wakiwa wamehudhuria hapa kwa ajili ya kutoa heshima hizo za mwisho. Baada ya zoezi hili la kuagwa kwa miili hii, familia mbalimbali zitapata fursa ya kuondoka na miili hii kwa ajili ya kwenda kuwapumzisha wapendwa wao katika makazi yao ya milele. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mimi ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.
Inauma, kifo kinauma, tunalia. Damu tumeumbiwa, kinakuja bila
Ipo ufundi wa mwanadamu ni sawa na maisha ya mwanadamu.
Kidogo ili watu wote walioko hapa waweze kupata nafasi ya kutoa heshima. Naomba sana na asanteni kwa ushirikiano.
Rafiki, maisha ya dunia ndugu, japo na machozi haya tutaona.
Ya, nisingependa kuongea sana katikati ya tukio hili, lakini na miongoni mwetu wapo ambao wanasafiri mbali kidogo ya hapa. Zoezi hili la kwa ajili ya mazishi. Naomba pia nitambue uwepo wa mstahiki meya wa jiji la Arusha, Maximilian Mate Irange katika eneo hili. Naomba tuongeze mwendo kidogo tafadhali.
Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, ila nitasikitika masikitiko makubwa kwa Mungu. Ina afadhali haya yote kona sababu, basi tutaona sababu, basi tutaona.
Tafadhali nayo itasogea mwanzo kule ili kwa ajili ya kuchukua jeneza lenye mwili wa mwanetu Dorcas. Kwa